Katika hii mboga yetu ya mayai, kama unavyoona hapo, utaweka mafuta yako katika frying yako ama sufuria, alafu utaweka vitunguu vyako ambavyo umevikatakata tu vidogo vidogo, utavikaanga vizuri. Alafu utaweka curry powder, kama hauna ama upendelee hamna shida. Baada ya hapo utaweka kitunguu saumu, utaendelea kuchanganya vizuri. Alafu utaweka chumvi kidogo kwa ajili ya ladha. Utaendelea kuchanganya, alafu utaweka karoti zako. Utazichanganya kama zikaangike na mafuta na kitunguu vizuri. Alafu utaweka vipande vya sausage ambavyo kama hauna ama upendelei hamna shida, usiweke. Alafu utaendelea kuvichanganya vizuri ili vikaangike nayo mafuta kidogo, lakini visiive, hapana, kidogo tu kama mnavyoona hapo. Baada ya hapo sasa nitaweka nyanya, na hii ni nyanya tu ya kawaida ambayo nimeisaga. Umeona? Lakini kama hautaki kusaga hamna shida, pia unaweza ukaweka hivyo hivyo tu kuhakikisha nyanya yako imeiva, itaiva vizuri na italainika hivyo. Lakini mimi naona ukiweka nyanya ya kusaga inakuwa ni haraka. Umeona eh? Hivyo. Kwa utaacha hii nyanya iendelee kuchemka kama ikauke kidogo, isiwe hivi na maji maji. Sasa mayai yako kama mnavyoona hapa pembeni nimetumia mayai kama sita ya kienyeji. Utachanganya vizuri mayai yako kama mnavyoona hapo. Sasa huu mchanganyiko wangu wa mboga mboga umeanza kukauka. Kwa hiyo nitaongezea mayai yangu. Ukishaweka mayai hakikisha sasa utaendelea kugeuza, usiachie kwa sababu mayai yatashika chini. Umeona, kwa muda huu utabidi uendelee hivyo kugeuza ili mayai yasishike kwenye chombo chako. Kuna watu wanapendelea kwamba wale wakati imefika stage hii. Kama nakula hii mboga na wali ndio nitakula katika stage hii, kama bado yako na maji maji hivyo. Sio maji lakini hivyo, lakini mimi nakulia na ugali leo, kwa hiyo nahitaji ikauke. Umeona? Kwa hapo naongezea hoho zangu, naendelea kuchanganya, na wakati unachanganya unakuwa kama unaikatakata ni yasiwe yamenatiana, yawe yametoka hivyo. Alafu naongezea dania, kama upendelee dania hamna shida, naweka tu dania hapo mwishoni. Nageuza hapo, nishazima jiko langu, nageuza tu kidogo. Umeona sasa mboga yangu ilivyo, iko vizuri. Mboga yako iko tayari, unakula na ugali na kitu chochote ambacho unapendelea. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kama ni mgeni hapo, usisahau kusubscribe, like, comment na share. Kama kawaida, tutakutana wiki ijayo Jumatano. Bye.